Mchezo wa siasa ni mtamu sana. The players of politics ndio wale wale. Wacheza siasa ni wajanja sana. Tukutane na politics na policies. Tukutane na politics za Mheshimiwa Meja. Anasema hivi, akifanya vile, anafanya hivi, akisema vile, na ni yule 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 aliyesema vile.
Nani huyo?
Mheshimiwa Meja.
Hata hizi mguu ni mama, mimi nitatafuta wapi ya kupitia sasa? Ah! Ui. Maisha gani? Aki mheshimiwa, kwani hanifanyia hivi? Mimi nataka kwenda shule.
Mimi kutoka nikuwe mdogo, sijaipatana na babangu. Mama amekataa kabisa. Kutoka nikuwe mdogo sahii nimeturn 18 years, mpaka niko na ID ndio hii hapa. Nimeturn 18 years, lakini bado mom hataki nipatane na dad.
Wakati alikuwa below 18 years, wakati tulikuruhusu ukae na mtoto. Na saa hii mtoto ako ready kukaa na babake.
Sioni haja yote.
Lakini mom, pia niko na right ya kuona dad.
Then we are... But my dear, we have been living a private life.
Haina shida, hata mimi mtoto saa hii. Saa hii mtoto ako katika mikono ya serikali.
Kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Atakukalia wiki nzima. Wiki nzima.
Kanini? Kanini? Letea mzee chai. Yes, ma'am. Letea mzee chai na uharakishe. Sawa. Tamu sawa. Leo unakunywa kijiko moja ama mbili?
Weka tu ya kawaida.
Karibu.
Asante.
Utaenda kule kwa kichaka msituni siku 7.
Saba si kufanya nini? Saba?
Utatoka na hautaambia mtu ukitoka kwa nyumba, hautaambia mtu ati unaenda wapi. Hiyo ni mambo ya utamaduni wetu.
Na hii tumbo imeniharibikia mama Junior. Hii tumbo.
Eh?
Hii tumbo inanisokota.
Kwani imeanza tu saa hizi wakati nimeweka chai?
Ukuona hata usiku vile nimeenda nje. Usiku kujisikia wewe ulilala 4-4. Nimeshinda nikienda nje usiku.
Na kitambo niweke mpaka chai mzee. Acha saa ingine mzee unanisumbuaga bure. Ni chai iletwe niweke mpaka
Sasa unapiga makelele kwani na tumbo.
hata sijapiga kelele lakini
Na tumbo ni yangu kweli. Si ni mimi naweka. Sasa nitailazimisha. Nitailazimisha kweli.
ama ukunywe some, niko na ino. Si ungetumia ino basi tuone kama iko.
Kuna ino? Wacha nikunywe.
Kanini? Kanini? Hebu leta hiyo ino iko hapo juu ya kabati. Harakisha na maji. Lakini mzee, ukitembea penye unaenda, ujichunge maneno ya vile unakula vitu huko nje.
You know I'm very selective.
Otherwise, imagine kama sasa ungekuwa na mkutano mkubwa.
Mimi hata
Ama how is your schedule today? Thank you.
Mimi hata sijisikii siku ya leo. Sioni kama nitakupeleka kazi. Niwekee hiyo, niwekee hiyo. Sioni kama nitakupeleka kazi.
Sasa nitaendaje kazini mzee? Kunywa haraka kabla ijani. Haraka haraka. Ikinini, ikichelewa itanini? Haraka.
Bibi hata siwezi kukupeleka. Enda tu. Enda tu, enda tu.
Huyu mzee atanionyesha maneno. Wacha nijitayarishe. Kanini? Kanini? Rudisha hizi vitu. Sapa ni vile nilikwambia. Mzee hajisikii vizuri, wacha nione kama atatoka ama itakuwa namna gani. Sawa sawa? Okay.
Atatoa mtoto. Ati amepeleka shule na hajapeleka. Hapana. Santeo wangu atatoa. We, Mama Santeo! Mama Santeo! Hey, Mama Santeo!
Yo!
Fungua mlango, ulikuja kujificha huku.
Eh? Ai, ati kujificha.
Uliuza mtoto ukakuja kujificha huku. Kuja hapa.
Ai, abai huyu ni nini?
Kuja. Kaa hapa. Mama Santeo.
Eh?
Umekataa kwa chini? Mama Santeo.
Ati nikae chini kwa mchanga.
Wewe wacha maneno mingi ama nikutupie nini? Siafu kwa mdomo. Mtoto ulipeleka wapi?
Siafu, mtoto nilipeleka shule.
Mtoto nilikupea upeleke shule, alienda wapi?
Mimi najua nilipeleka mtoto shule.
Wacha nikwambie mama.
Nilimuingiza mpaka kwa matatu, nikaacha ameenda shule.
Una hakika?
Na hakika alienda shule.
Wacha nikwambie Mama Santeo. Chief Roberto amenipigia simu saa hii saa hii.
Ati Chief Roberto akakwambia aje?
Angalia. Angalia ni dakika ngapi zimeisha. Angalia ni dakika ngapi zimeisha.
Dakika gani hizi?
Ameniambia Santeo headmaster amepiga simu hapatikani shule. Ulimpeleka wapi?
Mimi kitu najua nilipeana mtoto kwa matatu.
Na woi, sikujua namba ya matatu. Tungeenda kuuliza hiyo namba ya matatu.
Una uhakika?
Nina uhakika hiyo ndiyo gari.
Mama Santeo, siku hizi unakujua uko na uongo mwingi sana.
Uongo.
Kwanza hizi nguo smart hivi umetoa wapi? Hizi reso mpya, ona hata keri marida ni mpya.
Hizi nguo si nilinunua? Si nikununua nilinunua?
Ai! Wewe huyo mtoto si kuuza uliuza?
Kuuza?
Eh.
Kuuza mtoto wangu nimezaa nimuuze.
Na nguo nzuri hizi umetoa wapi?
Aya.
Na ninajua hizi zile nguo unafaaga.
Mafuti nilienda nikanunua nguo.
Wewe naenda kwa Chief Roberto.
Enda ama tuendanishe na wewe.
Naenda kwa Chief Roberto.
Hata huyo Roberto ndo anakupoteza.
Na nikirudi hapa utakijua.
Tuendanishe na wewe.
Eh. Wewe unijui, wewe uliniona usiku.
Wewe sijui unaniulizaga nini?
Uliniona usiku wewe.
Hebu niwache, sijui unaniulizaga nini? Huyu mzee na mapombe.
Wacha nifike kwa na usinitukane.
We, nani amekutusi?
We.
Haya, huyu mzee.
Wacha nifike kwa Chief Roberto.
Enda. Una mapombe hizi zake. Anashinda sijui ananiulizaga nini. Siwezi mwambia ati ya kwamba tulikutana na Mheshimiwa Meja akachukua mtoto akampeleka shule na akaniwachia baka pesa kakikundi wewe. Ah, na si nilifurahi roho, na siwezi taka huyu mzee akijue, kwa sababu tu akijua ajue tu hizo pesa zote ndaitishwa, akakunywe pombe. Atazikunywaje? Atazikunywaje? Hazikunywi, hataziona ng'o.
Hawezi kuwa mjanja kuniliko. Ai, tunaenda na yeye. We, Mama Santeo. Mama Santeo.
Yo.
Kuja. Nimefikiria mambo ingine. Tunaenda wewe kwa Chief Roberto na wewe.
Kufanya nini?
Kuuliza hiyo maneno.
Kwa Chief Roberto?
Hebu tuende.
Mimi siendi kwa chief. Mimi siendi kwa chief.
Kwa chifu unaenda. Kwa chifu unaenda.
Ati uniende kwa chief kufanya nini?
Kama ni Santeo wangu amepotea, huko utaenda.
Ati kufanya nini kwa chief? Na mimi kitu yenye najua, ninajua mtoto wangu nimpeleka shule.
Wewe umesahau na mimi.
Nimesahau nini? Siendi.
Hebu tuende Mama Santeo.
Ai, wacha tu nikwambie tu kweli. Wacha tu niseme tu.
Sema.
Akisema vile, na ni yule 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 aliyesema vile.
Nani huyo?
Mheshimiwa Meja.
Kwesonga.
Yes, mkubwa.
Unafanya nini hapo?
Nafanya ka usafi kidogo tu hapa.
Hebu njoo. Wewe kazi yako imekuwa ni kuregarega hapa.
Sijarikarika mzee. Nilikuwa nafanya usafi kidogo.
Nilikuambia unatengeneza usafi hapa, kila kitu inakaa mzuri. Sasa kazi yako ni kuregarega.
Na ndio nimetengeneza mkubwa sina
Nyuma imejaa uchafu, hiyo fence ukatakate yote.
Sawa, nimesikia mkubwa.
Saa hii enda.
Saa hii. Sawa.
Saa hii. Saa hii uende.
Ndio naenda.
Hii nini? Enda. Na umalize kabisa.
Halo? Umefika? Kwa gate? Okay, sawa, sawa, sawa. Naja saa hii.
Huu mtu wa wapi kutoka wapi? Sasa ni vipi?
Alikuwa hapa.
Nakwambia wachenge na banki hutaki kusikia.
Ni mzee alikuwa hapa bwana na kagunia ameweka tu vitu hivi alafu anakaa kuchanganyikiwa.
Sasa unaona ati anataka kuchanganyikiwa, mheshimiwa anaweza changanyikiwa, mheshimiwa. Hata una hata uheshimu jina.
Alikuwa amebeba kagunia kaweka tu vitu ndani tu vitu.
Oh, nenda kwa gate usimama huko.
Kama mzee kama sio kachini bwana. Anasacha kupotea tu hivi. Kama moshi ya ukali.
Mam, nini baya? Nakaa kuboeka na maisha kama mimi.
Patrick, unaniuliza nini mbaya? Babako tangu jana hajarudi.
Hata yako na mashida.
Patrick, it is serious. Tangu atoke hapa jana hajanipigia simu, napiga simu hachukui. Manguo zenye alikuwa nazo aliwacha hata hapo. I don't know what's happening. Of course I know alikuwa anaumwa na tumbo na nikampa dawa. Hiyo iwezi kuwa ati kuendesha tu ndio imemfanya asikuje mpaka saa hizi. What do you think is happening?
Ah, mi siwezi jua, mi hata anipigiangi simu. Hata sijui anafanyanga nini, ye kazi ni mashughuli tu.
Patrick, you have to help me now.
Maybe ameenda kutoa stress huko nje.
Unacheka nini sasa? This boy. No, I'm telling you, babako hajakuja tangu jana. Are you getting the point?
Yes, ma'am.
You're not helping me. Acha nipige ofisi nisikie.
Kumbe ameenda kutoa stress huko nje.
The PA should be knowing. Patrick. Hello? Yes. Mzee amefika ofisi? Eh? Okay, sawa, sawa, sawa. I'll get back to you.
Haiko kwa ofisi.
Hata pia namngoja nje. Where is
Ameenda kutoa stress.
Patrick, please. I'm serious. Tangu jana. Any other time akienda huwa ananiambia chochote kikifanyika analala nje kama ni kazi. This time he has not communicated. I don't know where he is. He's a public figure. Do you know who your father is, wewe?
Najua. Sasa kwani tumbo ilimuuma mlimpikia nini? Sorry, ma'am. Sorry.
This thing is serious. I think what I'll do, nitaenda mpaka parliament. I really have to find out where mzee is.
It's okay, ma'am.
Anyway, wacha ni prepare haraka haraka.
Kwani mtu mzima anapotea wapi? Ama kichwa iko mzito inakuwa mzigo. Inakuwa ngumu kubeba.
Patrick, take care of yourself.
Yes, ma'am. I am.
And please, try, fikiria venye utanisaidia, Patrick.
Mi venye mi hutoa stress, ma'am, ni moshi tu, bangi.
I'm not telling you, I'm talking about yourself. Nasema juu ya baba yako.
Atumie bangi.
Boy, si baba, si mtoto, si nani.
Kwani ni serious hivyo? Tarudi tu. Konja.
Sasa na nini nimekuleta hapa hivi?
Hiyo ni swali ama nijibu? Si ni wewe?
Eh?
Ni wewe umenileta hapa.
Nimekuleta hapa kufanya nini?
Hey.
Mushene mingi huko nje. Ulikuwa unanitia nini huko mbele?
Kanini?
Na kuna chenye ulikuwa unanitia. Yaani ulikuwa unasikia tukimbishana nawe kwa corridor hivi.
Sasa unaharakisha, ngoja kwanza.
Kwani ulikuwa unasikia ukimbisha.
Unaharakisha maneno, unakimbishwa. Unalipia kuongea. Sasa
Sasa ndio nashangaa wewe unalipwa kufanya nini kwa hii compound?
wacha nikupe ka story.
Unalipwa kukaa kwa gate.
Unajua mama akiwa hapa kila mara ni Kanini kuja hapa, lakini ukipatanga mtu tu anakufurahisha.
Mimi niko hapa hivi kwa sababu yake. Aniite.
Sasa nikwambie kile kilinileta hapa ndio niende jamani kwa gate.
Ongea haraka haraka uende. Uende kwa gate.
Sasa Kanini, kuna kitu moja ilikuwa inanisumbua na nikasema lazima nikwambie. My grandfather, si grandfather ni baba ya mama yako ama mama ama baba.
Ongea haraka haraka umalize, ongea umalize uende.
Aliniambia ukipata tu mwanamke tu anapiga kelele tu anatoanga macho tu hivi kama balbu ya dinga tu hivi. Huyo ni pipi na nusu, kwa sababu kitu moja, wachomba hawezi nyang'anya watoto shamba mzee akiondoka.
Si sawa basi utafute mwenye kuna macho kama bulb.
Na wewe ni kidole yako.
Kwani mimi macho yangu ni bulb?
Ni wewe si mimi, ni wewe.
Macho yangu ni bulb.
Tuache hiyo. Kanini tuache?
Wewe unaendelea tu kuota hadi mchana.
Alafu nikuulize kitu moja, unajua ulikuwa mkali kwa hesabu ndio nione kama watoto watakuwa wajanja. Mandazi 10 ukitoa 8 itabaki ngapi? Itabaki ngapi?
Usihesabu hizo vidole zako hivi, usihesabu.
Si wewe niambie itabaki ngapi? 10 utoe 8 itatoka ngapi? Itabaki ngapi?
Kwani si ni mbili?
10 ukitoa 2 itabaki 2.
Si ni mbili? Wewe weka hizo vidole zako hiki uhesabu 8, toa 2.
10 ukitoa,
Itabaki ngapi?
nasema 10 ukitoa 2.
Hebu count.
Umetoa 2, imebaki ngapi?
Hebu count. Si ni 8?
Imebaki ngapi?
Si ni 8?
Hapana, hujui. Mandazi 10 ukitoa 2 kwangu mimi, unipe tu na chai. Utapata kitu hapo.
Mchezo wa siasa ni mtamu sana. The players of politics ndio wale wale. Wacheza siasa ni wajanja sana. Tukutane na politics na policies. Tukutane na politics za Mheshimiwa Meja.